Catalyst to speed this process of reactions for this country to move forward. And we think that we are really in the right directions. We need your support. We need your support. Tanzania tuna madini everywhere. Leo nilikuwa nazungumza na balozi mpya wa Kenya na alihappen kuwa waziri wa madini for almost 7 years, I think, kabla hajawa balozi leo hapa. Nikamwambia, what is the logic kwamba Tanzanite inapatikana tu Tanzania, lakini ninyi Kenya ndio mnauza Tanzanite kuliko Tanzania? The formula is very easy. Ni kwa sababu hatulindi vizuri sisi Tanzanite yetu. Watu wanaiba Tanzanite, wana cross border and they go there and they sell. Nikawa namwambia sasa the time had come. Waje investors wa Tanzanite kutoka Kenya, waje wa invest hapa hata kama ni kuchimba, ili kusudi na Tanzania tupate percentage. Na kwa kuuza Tanzanite, the leading country is India. The High Commissioner for India is here. Lakini hawana mgodi hata mdogo wa Tanzanite. Mnaweza mkaelewa kwamba tunapojaribu kumove forward, hiyo ndiyo maana yake. Tunataka investors wa kutoka India waje hapa Tanzania, wachimbe, wa add value to our Tanzanite, walipe tax, and then let them move with the Tanzanites, but we remain with something here. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka mimi. That is the Tanzania which I need. Tuna dhahabu, plenty of dhahabu here. It's very good kwamba tumeingia negotiations na makampuni yaliyokuwa yanachukua dhahabu hapa, then the process is going well. Namshukuru balozi wa Canada kwenye hili. Sasa tunataka kila kitu on a win-win situation. Tuna almasi zetu ziko Shinyanga. Tunataka kabla haijasafirishwa kwenda kwenye soko tujue the quality and the cost of that dhahabu, ili kusudi kile almasi, ili kusudi kinachotakiwa kulipwa kilipwe. Hatuhitaji makubwa, tunataka just a fraction of it. We know business people, they are always after profit maximization, but we just need the small one, the small portion with a clear picture and clear directions. Sasa saa nyingine unapojaribu kufanya hivi, kwa sababu watu walitaka kuchukua vyote, they will always complain. Sasa mkawaeleze, we need to do business with everybody. Anybody. Wachina wana principles zao. Nafikiri balozi wa China yuko hapa. Kuna wakati nilienda China, wanasema ukiwa na paka, you don't choose the color of that paka, mradi anashika panya. That is the good story I was told when I was in China with one of my friends. Sisi tunataka kufanya business with anybody from Africa, Asia, India, USA, Europe and anywhere. Ili kusudi that business is supposed to be transparent. Na hicho ndicho tunaambiwa na ninyi. Pamekuwa na mambo ya ovyo hapa, na mimi I have to say it. Kuna baadhi ya wawekezaji wamekuwa so much frustrated.